Unanifanyia hivyo? Sio kitanda ni mimi nimebai kama tunalala chini.
Yaani Celine umekataa kuwe hautaniamini kwa yote nakwambia. Ni mara ngapi nimekuitisha msaada wako umekataa?
Tumeenda usi mara ngapi?
Hata nikirudi nikitoka kazini nimechoka.
Tumeenda usi mara ngapi na wewe? Celine, nilikuleta hapa unifanyie hizi mambo zote.
Ushaisikia kuna magonjwa mengine ya utoke, eh?
Mbona unanifanyia hivi Celine?
Uliza bwana yako. Bwana yako ndiye alinipenda, si mimi nilimpenda. Bwana yako ndiye alinipenda, bwana yako ndiye alinitafuta.
Sasa hebu niangalie na ujiangalie. Mbona ananifanyia hivi?
Sura yako haimpendezi.
Wait a minute. Of course, ladies and gentlemen, hii ilinilazimisha. Huwa sipendi kufanya sit down, but hii nilifeel sana, imenilazimisha niweke sit down. This is Pastor Show. Kama huja subscribe, make sure you have subscribed to this channel. Guys, we are at 205,000 subscriber. Na nilikuambia, tell a friend to tell a friend. Subscription is free, free, free of charge. Imagine it cost anything. Share the video, subscribe, enda kwa simu ya rafiki yako. Ukipata simu ya rafiki yako, just subscribe to. Yeah, at least tufike at the 300,000 subscriber. The Pastor Show ambassadors, yani Pastor Show fans, the loyalties. Let us do the work. Ni sawa sawa? So, tuko na nani? Niko na mzee na niko na mam. So nikuweke mic. I hope mam umetulia. Because that the reason why hata imefanya nikuje tukae hapa chini, sipendi, sitaki vita. I hope umerelax.
Siwezi tulia. Station kama hii huyu mzee amenifanyia, wewe unaweza tulia hata kama ni wewe. Ona vile huyu mtoto sasa anakaa. Unaona vile huyu mtoto anakaa hata maziwa hawezi mbaia. Siwezi tulia hata kidogo.
I'm sorry, I'm sorry ma'am.
Celine, my wife, don't believe to this world.
Wacha kuniambia hizo vitu unaniambia. Usiniambie hizo vitu unaniambia hata kidogo. Mimi sitaki kusikia maneno zako. Usiniambie hizo vitu unaniambia. Wacha kunipandisha hasira wewe.
Si ukipaza sauti hivyo utatengenezaje maneno? Na si ukweli. Si ukweli. Unaamini mtu wa nje than mimi mwenye nimeishi na wewe miaka 6 yote.
Kama tumeishi miaka 6, mbona unifanyie hizi zote? Mbona unifanyie hizo vitu zote?
Unaamini wa nje na maneno yao yote kuliko mimi mwenye nimeishi na wewe miaka 6.
Mbona unifanyie hizo vitu zote zenye unanifanyia?
Eh? So umechukulia maneno yote ya ukweli. Si ndio?
Hata mtoto wazima ya maziwa na struggle nikifanya kazi, surely.
Hmm? Na hadi wewe unajua ni kwa nini nimefanya hiyo. Kila kitu nikiitisha kwa nyumba unanituma kwake.
Wait a minute. Kwa hivyo umekubali ulifanya.
Siwezi nikakubali, lakini kulingana nayo mimba si ya kwangu yenye mnasema ati mimba nimepatiana, hakuna mimba ya kwangu.
Wait acha kukataa.
Hmm?
Acha kukataa.
Siwezi nikakubali.
Message zilikuwa za nani? Hiyo simu unatumianga na nani?
Sijakataa message, hakuna hapo message nimetumiwa na nani ati oh, mimba ni ya kwangu.
Ndio nauliza simu unatumianga na nani?
Simu ni ya kwangu peke yangu.
Hope. Nimesikia unaitwa Hope.
Naitwa Hope.
Karibia tu hapa. Mbona udhalilishe mama kama huyu? Imagine ingekuwa ni nyumba yako. Ni wewe unafanyiwa the same thing, ungesikia aje? Why?
Alinipata.
Are you happy with these tears? Mtoto unasikia kitu ananiambia, ni kitu hata alikuwa tunaongea naye akiniambia inamuuma sana, ni mtoto amekuwa mgonjwa, hata sasa ni mgonjwa. Wakienda hospitalini hakuna ugonjwa. Hiyo ndio kitu inauma mama sana. You know that. Kufanya usherati kwa kitanda the same yenye mnalala na bibi yako.
Imagine hiyo kitanda ni mimi nimenunua na pesa yangu. Na struggle kwenda kazi kila siku. Alafu Fanya hivyo. Sio kitanda ni mimi nimebai kama tunalala chini.
Yaani Celine umekataa kuwe hautaniamini kwa yote nakwambia. Ni mara ngapi nimekuitisha msaada wako umekataa?
Tumeenda usi mara ngapi?
Hata nikirudi nikitoka kazini nimechoka.
Tumeenda usi mara ngapi na wewe? Celine, nilikuleta hapa unifanyie hizi mambo zote.
Ushaisikia kuna magonjwa mengine ya utokei, eh?
Mbona unanifanyia hivi Celine?
Uliza bwana yako. Bwana yako ndiye alinipenda, si mimi nilimpenda. Bwana yako ndiye alinipenda, bwana yako ndiye alinitafuta.
Sasa hebu niangalie na ujiangalie. Mbona ananifanyia hivi?
Sura yako haimpendezi.
Wait a minute. Ati umesema nini?
Please, usinipeleke juu sana. Niki alinipenda na kunipenda kwake ujiangalie. Labda sura yako haikumpendeza ama haimpendezi. Wewe unatoka asubuhi, unaenda kazini, kazi si ya maana.
Mtu nimekuamini, mimi ndio nimekuwa nikikukulisha. Si mimi nimekuwa nikikukulisha hapa kwa na huyo ni kwako kwa hii nyumba. Si nimekuwa nimewakulisha kwa hii nyumba.
Niki, wewe ndio umeniletea shida.
Nika na kuanga na pesa kwa hii nyumba.
Celine, mara ngapi
Nikitoka job wewe unaonaga nikikuja na kila kitu. Sasa una nika akikuja na nini kwa hii nyumba?
Celine, hautapaza sauti yako kwa nyumba ya kwangu.
Ushaiona? Si mimi ndo nakulipa msara yako.
Celine, hautapaza sauti yako kwa nyumba ya kwangu.
Na mimi ndo nilikutoa kwenu.
Tulieni guys, guys, guys.
Celine, hautapaza sauti yako nyumba ya kwangu. Mimi ndio mwanaume.
Tulia tu.
Wewe ndio utatoka na uniache hapa.
Tujakata.
Mimi ndio mwanaume.
Mtatoka hapa na huyo Celine wako na muende na mniache hapa kwa hii nyumba.
Just relaxini.
Mimi ndio nilikuleta.
Relax, relax. Nick, relax. Ma'am, najua ni uchungu, relax. Nimewaleta hapa kwa studio ili tuongee. Please. Vita mingi, kama uko na hasira, ungemwambia ukiwa kwa nyumba yako kule.
Kulingana vile aniongelesha, ananitolea hasira kwangu.
Ndio sana nakwambia hapa, ndio nakwambia hapa, I'm the charge, I'm the owner of here. So kwako ndo unaweza peana masharti. Hapa ni kwangu. Hapa hii ni studio ni yetu. This is our studio. So kwako ndo utapeana masharti. Please. Hapa nimewaita tukae chini tuelewane.
Hakuna kitu kama hiyo. Hatuwezi elewana hata turudiani. Mimi sitaki hizo story zote zenye amenifanyia, mimi siwezi. Siwezi rudiana na Nick. Kwa kile kitu ni mimi nanunua, hakuna kitu Nika nanunua. Mtoto amegonjeka, amekonda, amekonda, kumbe Nika nalala na mwanamke kwa kitanda yangu. Surely.
So leo naamini watu wa nje kuniliko, si ndio?
Siwezi. Siwezi elewana na Nick.
Leo naamini watu wa nje kuniliko.
Afadhali tuachane tu.
Eh? Leo naamini watu wa nje kuniliko, si ndio?
Wacha kuniambia hizo maneno zako. Wacha kuniambia, hata usiniongeleshe.
Eh?
Si amesema ati ulimfurahisha.
Aya, usipaze sauti yako juu ya kwangu.
Si ulimfurahisha.
Usipaze sauti yako juu ya kwangu. Nyamaza.
Nick is Nick.
Nyamaza.
Nick.
Juu unajua nikikasirika nitafanya nini? Nyamaza.
Nick. Wewe unaona kama hii security kwa hapo, unaona kama tutakuruhusu uchape mwanamke?
Security si chochote kwangu.
Haya, tulia. Nimekwambia unajua hata umbwa oga huwezi pigia kwao. So tulia, hapa si kwako. Acha tusikie from nani. Nani? What happened? Nini ilifanyika ndio ifike hadi this situation?
Huyu mwanamke huyu ananishautia sana. Mimi ni mfanyikazi, sikatai. Jinsi anafanya kwa nyumba yake, maneno anafanya haifurahishi bwana yake. Huyu bwana alinipenda, amenipenda jinsi nilivyo. Mimi ninaamka asubuhi, bibi alishatoka ameenda mapema, ameacha bwana kwa kitanda. Mimi niamke nitafutie bwana yake socks, nimtafutie kiatu.
Kumbe na waachanga mfanye mambo zenyu. Na waachanga mfanye mambo zenyu.
Eh? Hapana, unanipeleka juu, ulinileta nifanye kazi. Si ungenileta nifanye kazi ukiangalia bwana yako. Mbona unatoka asubuhi na kuenda?
So unamaanisha alikuleta.
Eh? Bwana alinipenda jinsi nilivyo na vile chochote ambaye namfanyia, hiyo ndio bwana ameona wewe huwezi mfanyia.
Hebu nikumbushe tu jina lako.
Eh?
Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Hope.
Hope. Hope, nikuulize. So unamaanisha alikuleta uangalie bwanake. Is that the statement you mean?
Ai. Yeah, alinileta nimwangalie bwana. Sababu yeye alikuwa ni kama hiyo kazi anasema alikuwa ameshindwa kwa bwana
Hakukuleta ufanye kazi.
Kwa hivyo nakulipanga uangalie bwana.
yake. Bwana alinipenda.
Nakulipanga uangalie bwana.
Bwana yuko hapa, alinipenda. Jiulize kwa nini alikuweka kando akanipenda mimi. Wewe ulikuwa umeshindwa kumtimizia vitu zenye anahitaji kwa maisha yake. Tuliza bwana yako roho. Alipata mimi namtuliza vizuri.
Kwa venye naona, acha nitoe mtoto hapa juu.
Mwanamke.
The way nasikia na feel mom come. This is very bad. This is so bad. Please, Nimetoa mtoto juu kuna vitu zingine kufanya hata mbele ya mtoto, kuongea mbele ya mtoto is not good. Huyu mtoto atakuwa mkubwa na atawatch this video tutapost, atawatch. Unaelewa Nick? Na ataona kenye umefanyia mamake. Unafikiria huyu mtoto akishakuwa mkubwa ukisema wewe ni babake atakukubali? Nick, mbona usione mbele? Sasa sikia venye huwa anaongea. Na ako tu unakuwa hapa and you just allow aongee hivyo.
Okay. Number one.
So it's true.
Uliza, Okay.
Wait a minute. It's true Kenya nasema ulimpenda.
Sijakataa nilimpenda kulingana na vitu amenifanyia. Uliza Celine, mara ngapi amenipelekea maji kwa bafu? Uliza Celine, mara ngapi ame iron nguo za kwangu? Uliza Celine, mara ngapi ameniandalia chakula kwa meza?
So
Uliza Celine, mara ngapi ameniamsha kitanda asubuhi?
kukuamshaje?
Kuniamsha tu, babe, umeamka aje? Babe, ni asubuhi imefika.
Kwa hivyo hizo zote anakufanyanga. Hizo zote anakufanyanga. Mimi nawaacha kwa nyumba mkilala, niende nitafute kazi, nifanye kazi, nyinyi mnabaki akikuamsha ati babe.
Celine, usinipazie sauti. Sawa.
Mimi natoka asubuhi.
Wewe huoni wewe makosa umekuwa ukifanya?
Nick umenifanyia vibaya.
Wewe huoni makosa umekuwa ukiyafanya yote?
Nick umenifanyia vibaya sana.
Eh? Hmm?
Nick sijaelewa.
Eh?
Hapo sielewi hata kidogo.
Hata sijui ni kwa nini nilikutafuta wa kwanza.
Si ungemtafuta, unangoja nikuletee mwanamke kwa nyumba yako?
Sijui ni kwa nini nilikutafuta ya kwanza. Sijui ni kwa nini nilikutafuta ya kwanza.
Mbona unangoja nitoe msichana huko nilete mfanyikazi ndio uoe?
Eh? Eh?
Nick.
So Nick, hiyo
Mimi najilaumu mwenyewe, mbona nilikutafuta ya kwanza?
why?
Ndio maana kumbe mwanzoni before akuje nilikuwa najifanyia hizi kazi zingine mwenyewe. Nilikuwa natoka kazi naingia bafu mwenyewe. Eh?
And where is that the problem, Nick?
Nilikuwa eh?
The problem, as long as umemweka kwa nyumba ni wife, ni housewife.
Alikuwa anajifanyia juu naenda kazi saa zingine namwacha hapo.
But
Exactly. That is
Aendi kazi.
okay, na weekends, what about weekends? Weekends, weekends, weekends.
Unataka nitoke kazi nikuje nikulishe?
Unafanya kazi Monday to Friday, Saturday and Sunday tunakaa nawe kwa nyumba.
Ukiwa kwa nyumba wewe unajifanyia we mwenyewe.
Uliwahi fanya chochote? Uliwahi fanya chochote?
Unafaa kujifanyia we mwenyewe. Mi siwezi toka kazi nimechoka nikuje nikufanyie.
Hmm? Eh? Hadi mimi naenda kazi.
Naangalia mtoto nafanya kazi.
Hadi mimi naenda kazi. Sometimes I even work night shifts.
Unaendanga kazi si unarudingi mapema. Na hata hiyo kazi yenyewe hauna pesa.
Eh?
Unashinda hauna pesa. Mimi bado nakulipia mpaka mfanyikazi.
Mm. So the project zote nimefungua mpaka hiyo nini unafanya hiyo yote, huoni nimekusaidia?
Nakubaia mpaka kitanda unalalia na mfanyikazi. Mimi haujanisaidia Nick.
Eh? Kwenyu nimejengea mama yako. Mimi sijajengea mama yangu.
Haujanisaidia. Mimi haujanisaidia Nick.
Nimejengea mama yako kwako. Eh?
That is
Leo unaona wewe unafanya kazi yote kwa nyumba.
okay, Nick, that is not the problem. Kujenga, kusaidia is for your benefit. Si hata umemtumia mkapata mtoto. Si hata umesikia benefit ya kujenga, that's why huyu mtoto amekuja. Si ni kweli? Nick, is it true Kenywa anasema ako na mimba yako? So uko na mimba yake?
Niko na mimba.
Is it true hiyo mimba iko?
Okay, unless we go for the DNA test. Don't approve.
Which DNA are you talking about?
No.
Which DNA na kwani hukuwa sure?
No.
Okay.
Because
Okay, let me ask this straight question. Wewe na yeye mulishalala pamoja?
mi sijalala naye bado. Sijalala naye bado.
Na kwani hiyo mimba imekujaje?
So ndo nimeshtuka saa hii kusikia kuna mimba ya kwangu na sijawahi lala naye.
Kwani yeye ni
Nick, useme ukweli.
Hope nimelala nawe lini?
Hai, sema tu ukweli.
Hope sijalala na wewe.
Ulisema umenipenda. Tumelala na wewe mara ngapi?
Kupendwa sio kulala.
Kadhaa. Nick, umeniambia niko na boli. Hata ni wewe ulishuku.
Kupendwa haimaanishi
Kubali tu,
Acha aongee,
kulala.
kubali tu.
Mm.
alikwambia aje?
Kupendwa haimaanishi.
Hebu isimu. Alikwambia aje?
Nick alinipenda.
Hebu peruzi hii simu, maybe inaweza kuwa iko na vitu zingine.
Nick amenipatia ball. Nick, kubali tu.
Nilikwambia nimekupenda juu ya kazi unanifanyia nini, lakini siku
Wakati ulinipatia ball, si ni wewe ulijua niko na ball?
Hiyo mimba ilikuja aje? Acha tusikie, alikupatia aje mimba? Alikupea mimba aje?
Nick aliniambia sura yangu ni smart, niko na figa.
Kile kitu namfanyia kila wakati ana feel ni kama mimi ni bibi yake.
Okay.
Nick nimelala naye mara ya kwanza kabisa kufanya naye mapenzi, tulienda shoti mbili.
Shot mbili.
Ndio. Nick akanipenda zaidi na mimi nikampenda. Manake nilijua Celine hawezi timiza hiyo maneno.
Okay, hiyo time mlikuwa mnaenda shot mbili, Celine alikuwa wapi?
Celine alikuwa ameenda kazi. Mwanamke anatoka asubuhi anaacha mwanaume kwa kitanda na anapita jikoni ananiambia harakisha, amka. Akishaniamsha hivyo mimi na feel tulifanya mapenzi ya kwanza na iliingiana. Akishaniamsha hivyo mimi nafunga gate narudi kwa kitanda.
So hii mara ya kwanza hii siku ya shot mbili inamaanisha ulikuwa ni kitu mlikuwa mshapanga ama ilikuwa tu abruptly?
Hapana, tulikuwa tushapanga. Alikuwa ashaniambia mambo yote yenye anafeel kwake na yenye inamuumiza.
So nani
Sasa wakati tulienda shoti mbili, akasema mimi ndio wake na ataamua na mimi hadi mwisho.
Then
Then tukiendelea hivyo, alini SMS, ilikuwa huyu ingia late kwa nyumba, hata ajui bwana anaoga aje. Kuni SMS, huyu late anafika kwa nyumba saa 4:30.
anaingia saa ngapi? Late ya saa ngapi?
Atajua bwana amekula aje, bwana ameoga aje, alifika kwa nyumba saa ngapi. Hasa wakati alini SMS aliniambia please Hope, make sure umaintain, nimekupatia ball. Ujimaintain, tutapanga vile tutaishi.
So nani alikwambia huyu?
Huyu Nick. Na mimi nikasema is okay, nimepata mume. Na mimi pia nilifungua roho nikampenda.
So hukuangalia ni bwana yenyewe.
Aliniambia amechoka na nyumba yake Nick.
So leo Hope umeamua kusambaratisha nyumba yetu.
So just a minute tu. Acha tuende tu polepole Nick. Ni ukweli mlienda shot mbili?
So leo Hope umeamua kusambaratisha nyumba yetu.
Answer the question.
No, Nick kubali tu. Nilikupenda ukanipenda.
Ni kubali ushapatwa.
Nick.
Hope leo umeamua kusambaratisha nyumba yetu.
Kubali. Sizi vitu zimesemekana sahi.
Eh?
Mbona unakanya? Mbona unakanya na umepatikana?
Leo Hope unaamua kusambaratisha nyumba yetu
Nick,
Hapana Nick, sema
after
Nick, Nick, Nick,
tu Nick.
married of 6 years.
listen, listen, listen. Mimi niko hapa. Yes, hata kama upendi bibi yako, acha nikwambie. Sisi I'm a Luo man. And we have kunakwanga na msemo ambao huwa wanasema Mikai Okianyi. Mikai Okianyi inamaanisha bibi wa kwanza huwa hatusiwi. Saa hizi waweza muona kama takataka. Uone huyo kama malaika.
Ashanigeuza duster. Ashanifanya takataka kabisa.
Unaelewa? Lakini kuna siku utamuhitaji. Swali tunauliza ni rahisi. Umesema saa hii ati haukulala na yeye. Amesema mlienda shot mbili. Hapo ndio mimba ilitokea ama hiyo ilikuwa siku ya kwanza?
Yeye ndiye anajua.
So mmekulana siku ngapi ukipredict mara ngapi?
Alini SMS, tumeenda mara kadhaa. Tumeenda kwa sana sana tu, ni wacha tuseme tu wakati tulianza na shoti moja moja ilikuwa sasa mapenzi inaendelea. Tumeenda kama mara 5.
Mara tano. So hii ya tano ndio alienda shot mbili ama?
Hapana, ya kwanza ndio ilikuwa shoti mbili.
So hizi zingine shot moja moja.
Yes.
Kakwiki. Nick, ni ukweli? Is it true? Unataka kusema yeye ni wazimu?
Hakuna ukweli hapo. Hakuna ukweli hapo.
Yeye ni wazimu?
Hakuna ukweli hapo.
Utaandika mwenda wazimu kazini?
Ni amekosa pale pa kupeleka hiyo mimba.
Ni kukubali ushapatikana.
Amekosa pale pa kupeleka hiyo mimba.
Kubali.
So anaona tu mahali penye anajitetea ni hapa kwa Nick. So mimi bado napenda Celine wa kwangu. Ndio mke
Nick.
Hakuna mapenzi hapo.
nimekaa naye, nimezaa naye.
Nick.
Nika hapa hakuna mapenzi. Si umesikia unampenda? Mpendane.
Celine, usipandishe hasira ya kwangu.
Mpendane kabisa.
Nikiongea unafaa kuwa unanyamaza.
Sasa
Mimi siwezi kana mwanaume mwenye ajali mtoto.
Nikiongea unafaa unanyamaza.
Sasa wewe wake ndio utajali? Utajali mtoto wake?
Celine, bado sijakupazia sauti, lakini naona ukinipazia sauti ya kweku.
Mbona unamwambia atoe mimba?
Na unaelewa mimi huwa nikikasirika huwa nafanya nini?
Aturudiani hapa, hakuna kurudiana.
Eh? Eh. Nini hapa imeharibika? Unasema aturudiani.
We mwenyewe uangalii mtoto, ushapea msichana wa wenyewe mimba, huyo mtoto utaangaliaje?
Eh?
Ndio maana unamwambia atoe hiyo mimba. Mbona atoe hiyo mimba?
Aliniuliza kama mdozi wako akikua, naweza msaidia aje?
mbona kuulize? Mbona angeuliza huyu na huyu ndio mwanamke kama yeye? Mbona alikuulize?
Na mimi ndio nilimleta kwa hiyo nyumba.
Juu ako karibu sana na mimi kuliko yeye. Juu wakati wake mingi ako sana na mimi.
Sasa si unanipenda Nick? Nick si unanipenda?
Uongee tu ukweli Nick, boli sitoi.
Nilikupenda juu ya kazi unafanya, kazi yako iko sawa kwa nyumba.
Na mbona ukaniingiza mambo na mapenzi?
Mpaka kazi ya kulalana, mnalalana na yeye ndio maana ulimpenda.
Celine,
Na ukamwambia ni mrembo, nikubali. Ulimwambia ni mrembo, ako na figa, na ukamwambia bibi yako umechoka na hisi. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Mbona unakataa?
bro, hakuna cha kukubali. Bro, wewe ndio unazidi kuharibu maneno.
Mimi siharibu, mimi siharibu, mimi nasema tu mimi kenye nafanya nasisitiza tu
Mbona unamsaidia? Kwa nini? Wewe unazidi kumpatia nini? Hakuna cha kusisitiza hapa.
kenye mpango wa kando wako anasema.
Wewe unazidi kuharibu kabisa. Unazidi kuharibu kabisa.
Mimi niko hapa kusaidia.
Na kitawaharibikia hapa nyinyi wote.
Sani, unataka hata mimi kunitishia?
Kitawaharibikia nyinyi wote. Nakutishia kitawaharibikia nyinyi wote.
Hakuna kitu kama hiyo.
I hope hiyo rungu mweke. Iko wapi ile rungu? Unajua Unika anacheza na sisi. Anaona kama tunakaa watoto.
So,
Hiyo rungu iko wapi? Najua hiyo rungu.
yani Celine Hope leo mnataka kusema mimi nimekupatia bwana. Celine una nini ya nje kuliko ya kwangu.
Ambia tu Celine ukweli.
Celine Sindi
Hapana Nick.
Hiyo rungu.
amesema, kwa hivyo hiyo ni ukweli.
Hapana.
Celine unaamini vitu umeletewa na watu wa nje.
Sitaki kuamini hata kusikia yako, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Mtoto amegonjeka, Nick tumekuwa na wewe. Osi tukienda ugonjwa yote ipatikani, unasema nini napeleka huyu mtoto? Kumbe wewe unarudi unalala na Kate, anasema mimi natoka, nyinyi mnabaki mkilalana.
Mlikuwa mnafanya mapenzi wapi? Kwa kitanda yake ama kwa kiti?
Nilipelekwa kwa kitanda yake kwa bedroom, natandika, inakuwa smart, ananiambia sasa hapa ndio utakuwa. Tunafanyia kule mapenzi yetu, tunamaliza.
Hope nyamaza. Hope nyamaza.
Nitanyamaza aje? Si useme ukweli ama pia unataka kuniharibia kazi?
Hope nyamaza. Hope nyamaza.
Hata tayari ushaniharibia kazi, twende tukaishi.
Kazi yako imeisha
Hope nyamaza.
Haina shida.
na leo.
Celine hakuna penye Hope anaenda.
Mubebe virago zenyu na huyo Mark mwende mali
Ati?
Hope Celine hakuna
mnaweza enda.
Please.
kwenye Hope anaenda.
Kwa sababu ushamuoa, ushamchukua kama bibi yako.
Nisamehe.
Akienda nani atanishughulikia?
Mimi sitaki kujua.
Kukushughulikia njia gani? Just a minute, Celine. Kukushughulikia njia gani?
Nani atanipelekea maji kwa bafu? Nani ata iron nguo za kwangu? Niende kwa kazi kama nguo imechoka.
Nikuulize, acha nikuulize, Nick.
Nani atafua?
Unajua ingekuwa huyu mwanamke wako hakuna kazi anaenda, ingekuwa understandable, like ni mtu tu wa kukaa kwa nyumba, ingekuwa understandable. Now, ni ukweli venye anasema tu huwa iron nguo zake, upigi pasi. Is it true?
Niliandika mfanyikazi ndiye afanye hizo kazi zote.
Na umesikia.
Ndio maana hauna time, hauna time na mume wako.
Sina time, nilikuleta ya kufanya kazi gani?
Hauna time na mwanaume wako. Ulinileta kulelea bwana.
Nilikuleta kufanya kazi gani?
Ulinileta kukulelea bwana.
Kunilelea bwana nikulipe.
Please, please. Hata ukinilipa utanilipa twice. Mimi si mfanyikazi sahi.
Kwa hivyo nakupea pesa mingi kunishinda.
Mimi nilishapendwa. Mimi ni bibi mwenzako.
Unamlipanga we pia.
Celine,
Si ndiye amemlipa na mimba?
Niko na mimba.
bro bado unaharibu maneno.
Tutaishi.
Bado unaharibu maneno.
Jaribu aje.
Hakuna kitu inaharibika hapa.
Ni uongo.
Ishaharibika, wacha ikuwe ishaharibika.
Ye mwenyewe ana agree. Ulienda shot moja moja, ukaenda shot mbili, akapata mimba.
Bro, nimesema hasira ikipanda nitawaharibikia wote. So sitaki kuharibu maneno.
Bro, hii naye si ati nimeshika hapa ati maridadi.
So tafadhali, tafadhali hii maneno iishie hapo.
Ukileta ujinga na kupiga na kutandika nayo ya kichwa.
Hii maneno yaishie hapo.
Hakuna kitu inaisha hapa.
Huyu umeamua sawa.
Ama nitoe panga ndio mtoke nje.
Huyu umeamua unamfanya aje?
Nitoe panga ndio mtoke nje na watu wako.
Huyu umeamua unamfanya aje?
Celine ni mke wangu.
Mimi si mke wako kuanzia leo.
Celine ni mke wangu.
Nimesema mimi si mke wako kuanzia leo.
Ay, unataka kwenda wapi?
Sijui
Si mke
Wacha aende Nick.
pali pa kwenda.
wa.
Nick, wacha aende.
Mbona?
We pia we wacha kuniletea ujinga, umesikia? Usiniletee ujinga.
Hautapiga huku nikiona.
Please msipigane.
Umesikia?
Hautapiga huku nikiona.
Usiniletee, mbona hebu niachilie.
Hautapiga huku nikiona.
Usiniletee ujinga madamu wewe, umesikia?
Msiharibu vitu zangu.
Hautapiga huku nikiona.
Usiniletee ujinga.
Sawa. Na utakaa chini huko.
Na ufikirie mali nimekutoa. Umesikia wewe mwanamke?
Na utakaa huko chini. Sawa.
Mimi si mwanamke.
Maana
Wewe ni?
Mimi ni mrembo.
si uko na mimba?
Niko na mimba, ningali mrembo. Jinsi ulivyo ndio nimekuja.
Celine kwangu hautatoa sauti. Sawa.
Umesema wewe ni mrembo.
Mimi ni mrembo. Ndiposa bwanake amenichagua.
Ongea na mrembo wako.
Mbona hakutembea kule barabarani achague wengine?
Kwa hivyo nikuache na huo mrembo wako.
Alikuleta kwa nyumba kufanya kazi gani?
Celine, nimekuregesha kwa nyumba, tuongee tumalize ya maneno. Umekuja bado unanipazia sauti.
Hakuna kitu nasema na wewe.
Nimekuambia, unajua ni kama huyu Huyu ako na kiburi sana huyu. Tunamwambia hapa hivi si mahali pa kucontrol, ni mimi na control. Hiyo mambo unatishia tishia Celine,
Umetuleta hapa tutengeneze maneno, lakini sioni ukitengeneza.
na ndio najaribu kutengeneza na hutaki kutengenezeka.
Mbona?
Kazi yako ni kutishia tishia huyu mwanamke. Unataka kumfanyia nini?
Juu wanazidi kunipazia sauti. Mbona nipazie sauti mwanaume?
Bro, unapenda,
Kwetu hatujawahi paziwa sauti na mwanamke.
sijakataa.
So atulia nisikize.
Ndio nauliza hivi. Hapa hivi imagine hata hakuna big deal. Kukuwa na bibi wawili sio mbaya. In which that is the culture.
Ndio maana nilimtoa barabarani. Hata unaona tumerudi tujanua chakula.
You understand?
Tumerudi tujanua chakula.
Sijakataa.
So nimemuita tukuje tukae chini tuongee tumalize maneno.
Kitu ya pili, yeye kitu inamuuma, si hata ili ungemchukua uende utafute lodging huko nje. Imagine kitanda ambayo wewe na yeye na mtoto wako mnalalia, unaweka msichana mnalala na yeye. Is this making sense for you? Saa hii ukuje kwa nyumba yako upate yeye amechukua mwanaume amelala pale kwa kitanda wanafanya mapenzi, utasikiaje? This thing is two-way traffic. So sometimes hata ukimake decision, make good decision. Huyu amekubali vizuri, sasa hii unakatata mimba yake. Mama, unaona kama kuna future? Anasema hana mimba, ama bado unampenda?
Nampenda.
Unampenda kama nani? Wewe unampenda kama nani?
Please, tulia.
We,
Siwezi tulia.
Sikujua unanileta kwa maneno kama haya. Nilijua nimekuja kufanya kazi.
Sasa hiyo ni kazi ulikuwa unafanya? Hiyo ni kazi gani ulikuwa unafanya?
Muulize mume wako. Muulize mume wako.
Nick,
ladies and gentlemen, zingine huwa tutaki kupata jibu. Umesikia? Alienda shot mbili, shot moja, huwa anamkataa. Already ako na sasa mimba utapeleka wapi? Atapeleka wapi mimba yako bro? Mimba yako mtoto wako atafanywa aje?
Maybe tufikirie. Sasa hii sina jawabu.
So inamaanisha
Juu nimekasirika.
mi hata ukikasirika I don't care.
Nishakasirika sioni.
Mi I don't care. Mi ukikasirika kwani unanistua? So inamaanisha hiyo mimba ni yako, si ndio? Kubali tu. Ambia sweetheart yako maneno ya mwisho.
Sweetheart.
unaita bwana ya mtu sweetheart?
Sikia.
Unatumia akili yako yote kweli wewe?
Huyu ndiye ataamua hapa stoki.
Bwana ya mtu unaita sweetheart?
Huyu ni sweetheart, alinipenda, tumependana. Tumekuja kuonyeshana kwa mwangaza na nilikuwa siku ya leo.
Unajua wengi watasema hauyuko sawa kiakili. Heri ungeheshimu hata mwenye ndoa. Ladies and gentlemen, kama huja subscribe, please, you are losing a lot. Juu unatukosea sana. Let us meet in a bit. Mtoto, utashughulikia mtoto wako.